Asante sana Wakenya kwa nafasi ambayo niko nao jioni ya leo. Mimi kwa majina kila wakati nasema huitwa Kelvin Kisia. Kelvin Kisia kutoka Vihiga County, Sabatia Constituency, North Maragoli Ward. Mtu ambaye anatetea Baba Raila Amolo Odinga pale Vihiga County. Na mimi nimeshukuru sana viongozi wote wa Azimio, wakina Eugene Wamalwa, wakina Oparanya, kiongozi wetu Wajackoyah, wakina Peter Salasya, kumkaribisha Baba Raila Amolo Odinga Kakamega County. Na ndugu yangu pale Barasa, gavana wa Kakamega County, asante sana ndugu yangu kwa kukaribisha Raila Amolo Odinga Kakamega County. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga ya kwamba Western usihangaike sana na mambo ya Western. Western ni ngome yako. Wewe anza kuhangaika na mambo ya kutafuta kura Eastern. Twende sasa utuambie venye tutaenda Rift Valley kule Sugoi kutafuta kura. Tuko tayari. Sisi tuko tayari kuingia Rift Valley, kufuruga Rift Valley. Rift Valley yote iingie Azimio, iingie ODM, iingie DAP Kenya, iingie Roots Party, iingie NAK Party, NAK Kenya. Na chama chote Rift Valley yote tubatize kwa Jubilee Party. Yote ikuwe ni Azimio. Sisi tuko tayari. Sisi tunataka tu utuambie ni lini unataka tufanye hiyo kazi. Mambo ya Western hiyo wachana, tuachie hiyo kazi. Sisi ni watu hapo chini. Hiyo kazi yote tushamaliza. Mambo yenye unaona ati Ruto anajaribu kukimbia huko Western, hiyo ni kama ni ile kelele ambayo nini? Kelele ambayo chura inapiga kwa maji na ng'ombe ikikunywa maji. Hii haiwezi kuaffect. Hiyo yote tushamaliza. So mimi naambia Raila Amolo Odinga, wakati umeanza initiative ya kuunda chama cha ODM kwa kila county, kwa kila sub county, kwa Kenya mzima, ukumbuke vijana, kwa sababu vijana wameona ya kwamba huyu mtu ambaye aliingia kwa uongozi kupitia mlango wa nyuma, Hasora, amewafuruga, aliwadanganya. Kama mimi juzi nimekuwa Kisii, nimesikia watu wa Kisii wakicomplain sana, William Samoei Ruto hata inafaa tolewe kwa kiti with immediate effect, kwa sababu uchumi imezorota kila mahali. Hakuna kitu ambayo sasa hata Mkenya wa kawaida anasema hii ni kitu yetu. Ama saa hii we are shocked enough ya kwamba mtu ambaye hajawahi pigania freedom ya hii Kenya, hajawahi jua Kenya ilipata independent lini. Uhuru, president wetu wa kwanza Jomo Kenyatta akapigania hii Kenya na Raila, Jaramogi Raila Oginga Odinga, wakina Martin Shikuku wakapigania tukapata freedom. Sasa tukajivunia kuwa Wakenya. Saa hii tuko na parastatals za Kenya kama KCC, KICC, Pipeline, lakini mtu ambaye hajawahi sikia uchungu wa hizo maparastatal saa hii anauza. Na mimi niliwaambia kwamba William Samoei Ruto atawacha hii Kenya kama hakuna kitu kimoja, na hiyo ndio agenda ako nayo. Atawacha Kenya kama ameuza kila kitu. Wakenya wasikose agenda ya William Samoei Ruto ni ku make sure Mkenya anaanza kuomba omba kama mtoto yatima ambaye aliwachwa na wazazi. Hiyo ndio agenda ya William Samoei Ruto. Anatudanganya kutafuta kazi, yeye anaenda trip. Kama mjui William Samoei Ruto ni kwenda trips. Unajua hakuwa anapata hiyo nafasi ya kwenda kwa kutafuta, kutembea tembea ma trips. Saa hii ndio anapata hiyo nafasi. So mimi naambia Raila Amolo Odinga, kama utasimama imara kukashifu hii maneno ya William Samoei Ruto kuuza parastatal, sisi kama Wakenya tutajitokeza na lazima tudai haki yetu kama Wakenya, because kitu kama pipeline hii ni kampuni ambayo ni bomba ambayo imeleta manufaa Kenya.
Ni bomba ambayo inafanya uchumi wa Kenya ina grow. Saa hii Uganda inatoa mafuta Kenya, Tanzania inatoa mafuta Kenya kupitia kwa bomba ya pipeline. Saa hii mwingine anatuambia anataka auze. Sasa tunaelekea wapi? Hii ndio bottom up tulikuwa tunaambiwa. Hii ni umaskini wa hali ya juu kabisa ambao sisi wa Kenya inafaa tujitokeze tukashifu. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga na viongozi wote wa Azimio, wakina Martha Karua, wakina Kioni, wakina Wajackoyah, wakina Peter Salasya, kila kiongozi yoyote, na sisi vijana ambao tuko chini ya umbrella ya Azimio, tusimame imara na Raila Amolo Odinga, kwa sababu huyu mzee ni mzee ambayo ako na imani na Wakenya. Ni mzee ambaye anataka nchi yetu ya Kenya, hata kama atatoka kwa hii nchi yetu, awache kama Kenya imesimama imara. Na kama kuna wakati Mungu anaweza taka kuondoa Raila Amolo Odinga, heri hata aende huko Rift Valley atafute mtu mwenye hana maana amuondoe, lakini Raila Amolo Odinga huyo ndio kiongozi ambao tunataka azidi kupigania Wakenya, na sisi tukiwa nyuma yake tunasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hongera. Lakini kuna kitu ambayo mimi nataka tena niambie Raila Amolo Odinga ya kwamba tumeona ile kamati ambayo tulikuwa tumeteua iende kuwakilisha Wakenya kwa bipartisan talk, na wameleta ripoti ambao kila mtu anasoma hiyo ripoti. Hata mimi nilisoma jana na nikaona kuna vipengee ambavyo tumekubaliana nazo, zingine hatujakubaliana. Na Raila Amolo Odinga, kuna mahali nataka nikukosoe. Wewe ndio kiongozi ambao pia wakati mwingine ujifunzi kwa makosa ambao ulifanya nyuma. Inafaa kwa kila step ujue ya kwamba umekosea wapi, wapi ambao nitarekebisha. Raila Amolo Odinga, Ruto ni juzi tu alikuambia kwamba wewe uliingia kwa serikali ukaharibu serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na hiyo ndio jina William Samoei Ruto alitumia kukupiga kwa siasa. Saa hii anataka akuingiza kwa box ati ukubaliane na ripoti, kwa sababu ati atakupatia kaofisi ambao na sijui tu deputy prime cabinet whatever. Raila Amolo Odinga, usijaribu kujipaka uchafu wa William Samoei Ruto. Hii serikali ya William Samoei Ruto imeoza. Ni serikali ambayo hata mkulima wa chini, hata hizi tudogi tunatembea hapa hatutamani kukaa kwa hii serikali. Ni serikali ambayo imeoza kabisa, haina mwelekeo. Mimi ningependa kukuambia ya kwamba Raila Amolo Odinga, hiyo report usijaribu kusign, kwa sababu ukijaribu ku make a deal, hiyo ndio mtego William Samoei Ruto atakuja nayo 2027, aanze kusema kwamba oh, huyu ni mzee alikuja akaharibu mipango yenye agenda zenye tuli. Hiyo ndio wimbo tunajua anakuanga nayo. Na kuambia Raila Amolo Odinga, kaa ngumu. Kaa ngumu kama kaa ngumu. Ya kwamba hao watu hata hii serikali imewashinda, wafinyike, wakoe venye imeshika koo kabisa. Na sisi hapo ndio sasa sisi tunataka tuanzie step yetu. Asante sana.